Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida. Ya siku ya leo bana, niliamua kumtembelea ndugu yangu tupige naye mastori mawili matatu machache. Ya mtangazaji wenu hapa anaitwa Alpha OG au ukipenda niite Alpha Maunyama. Yes, nazidi kukiwasha, nazidi kutimba kwenye MT Tiger TV. Yeah, atakwenda kutuambia majina yake anaitwa nani, kwa sababu najua kuna watu wengi hatumfahamu, lakini tutakwenda kumfahamu kupitia jinsi gani atakavyojitambulisha kwetu. Yes, kaka, mambo vipi?
Safi safi, mzima,
Mzima wa afya?
afya tele.
Mbona kama unapoa hivi?
Mimi nipo fresh, namshukuru Mungu na kaza, niko fresh kabisa.
Uko guda kabisa
Tena sana.
au sio?
Ya sana tena sana.
Unyama. Yes, tunataka kuzungumzia kwa sababu tunazidi kukuona sana kwenye mambo ya makanisa kanisa, mara uko huku kwenye kanisa, huku kwenye kanisa, so tunataka utueleze kwanza ni kipi ambacho labda unakiona kwenye kanisa, kanisa zikoje, kanisa za hapa kwetu Georgia.
Mimi kuhama kwangu kwa makanisa au kwenda kwenye kanisa na hivi na hivi na hivi na hivi, cha kwanza ni kutafuta neno na kutafuta kanisa ambayo iko angalau inaenenda na mambo ya kimungu. Hapo mimi naenda nasali. Nikisikia kuna meza Bwana naenda nasali. Nikisikia kule watafundisha hivi naenda nasali. Ndo maana mnanionaga natamba tamba sana kwenye makanisa mengi.
Kwa hiyo wewe kanisa ambayo labda haina meza ya Bwana, wewe sio kanisa yako.
Kanisa ndo sio tena meza ya Bwana. Maana kanisa ndo haifati maneno ya Mungu, hiyo sio kanisa yangu.
Lakini ikiwa inafuata maneno ya Mungu na inakufundisha jinsi gani Mungu yuko ni hivi na hivi, lakini ina kipengele kitu fulani ambacho inakosa, kama vile meza ya Bwana, hawafanyi ile kitu ambao wanafanyaga kama vile meza ya Bwana, wewe hiyo kanisa sio ya kwako, au labda yote pia ni kanisa?
Yote ni kanisa, maana hakuna kanisa ambayo inakamilika.
Ndio.
Utakuta hao wanashika hivi, wanaenda hivi, wanakosea kwa hiki. Lakini nilikwambia kwamba nikisikia kwamba huku kuna meza, leo naenda huku. Nikisikia leo huku kutakuwa mafundisho, naenda huku. Kyangu ndio mimi nafuata ni vile ndio Mungu alituachia tuvifuate. Lakini kusema kwamba eti hii kanisa iko sawa, hakuna kanisa ambayo inakamilika, maana kila kanisa ina mapungufu yake. Yeah.
Kwa hiyo wewe unakimbilia sana upande wa meza ya Bwana, na labda kuna faida gani kwenye meza ya Bwana?
Mimi sijakimbilia kwenye upande wa meza ya Bwana, bali ni vitu ambavyo Mungu alituachia tuvifanye, na ndio maana naifuata. Na sio tu meza ya Bwana, hata neno la Mungu nikisikia liko sehemu fulani lazima niende huko.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe ni mtu ambaye unafuata pale ambako unaona hapa kuna neno la Mungu, lakini pia hapa kuna meza ya Bwana, ndo sehemu zako ambazo wewe unazipenda sana, kama vile sehemu za kanisa kanisa kama hivyo.
Ya, kwanza meza ya Bwana nao pia iko mneno la Mungu, na ndio maana tunaifuata. Na pia ni kitu cha muhimu sana Mkristo ukifuata ambaye ameokoka. Lakini mimi sio eti naenda kwenye kanisa, nishakwambia sio eti naenda kwenye kanisa kwa sababu tu ya meza ya Bwana. Nikikutanishana hapa kuna neno, aweza nikisikia leo kutakuwa mafundisho huku, lazima niende.
Ndio.
Leo huku kutakuwa hiki, lazima niende. Kutakuwa huduma fulani, lazima niende. Ya, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo labda wewe kama wewe unaweza ukatupatia mashauri gani kwa Wakristo ambao wanakutazama? Unaweza ukawapatia mashauri gani kuhusiana na meza ya Bwana na neno la Mungu? Labda unaweza ukawapatia mashauri gani kwa hivyo vitu viwili? Labda kwa shauri kama hii meza ya Bwana inamaanisha hivi, iko hivi, neno la Mungu iko hivi, iko hivi, kwa sababu unajua kuna Wakristo ambao sasa hivi wanaenda makanisani lakini hajui anaenda kufanya nini. Ana sifa zake tu kanisani, naenda narudi, naenda, na anaweza akawa labda hata anaimba kwaya. Yeah. Anaimba zake kwaya pale lakini haelewi. Haelewi mazingira ya kwaya, anakaa tu anaimba kwaya, anarudi, anatoka hivi, anaenda kama hivyo. Sasa labda ni kitu gani unaweza kuwashauri watu kama hao? Zaidi sana tunaongelea huko upande wa meza ya Bwana na neno la Mungu.
Kwanza ukikutanishana kwa mfano Mkristo aza mtu ambaye anaenda kwayani, anaimba, anarudi.
Lakini ukiangalia anaenda kinyume na mambo ya kanisa, anaenda kinyume na mambo ya Mungu. Cha kwanza mimi sitamlaumu yeye. Maana kuhusu kuokoka, aweza mtu akiokoka, maana yake kuokoka ni Mungu mwenyewe ndo anasemaga acha nimuokoe mtu fulani.
Yeah.
Ndio nashangaa mtu anajibaza sana mambo ya kimungu. Mule kanisani mna aina watu wengi sana. Mna watu ambao wanaenda kule kuabudu Mungu kabisa. Kuna watu wengine wanaenda kwa malengo yao kibinafsi.
Ndio.
Kwa hiyo siku natishika mtu ambaye eti tu ni mwanakwaya, unafikiria huyu mtu ameokoka. Hapana. Kuokoka ni kipengele chengine chendo Mungu anaonaga acha niokoe mtu fulani. Nashangaa mtu alikuwa ni wa hivi lakini Mungu anamuokoa. Mtu alikuwa ni wa hivi lakini Mungu anamuokoa. Kwa hiyo usiku inatishika kwamba eti mtu akienda kuimba kwaya unafikiria eti huyo mtu ameokoka. Hapana. Sio wote. Kuna wengine wako vizuri mle kwenye kwaya, wako vizuri na Mungu, wengine wako tofauti. Sasa kwenye upande wa meza ya Bwana, mimi ningeshauria Wakristo wenzangu, na sio tu meza ya Bwana, maana kila kitu kendo tunakisoma kwenye Biblia, vile ambavyo ni vya maana, ndio Mungu alisema fanya hiki, fanya hiki, ni vizuri sana kuvishika, maana ndo maagizo yake. Tukivishika vile, basi tutakuwa wapenzi wa Mungu. Mungu atatupenda zaidi na zaidi. Kwa hiyo naweza nikasisitiza kwa wenzangu, tuzidi kufocus kumtafuta Mungu kwa kila njia na kila hali. Kama ni mwimbaji, imba kwa bidii. Kama ni mhubiri, hubiri kwa bidii. Kama ni mwombaji, omba kwa bidii. Kila mtu na gisi Mungu alikuita, inatakiwa focus hivyo hivyo. Yeah.
Yes, mimi nimekupata. Turudi hapo kwenye mambo ya ambao uliongelea kuhusiana na mambo ya Mungu. Unaweza ukawa mwanakwaya na ukawa hauna matendo mazuri, unaweza ukawa mwanakwaya na una matendo mazuri pia, na ulivyosema kuwa sio kila mwanakwaya ambaye anamtii Mungu kwa ile agizo ambayo Mungu alitoa. Yeah. Ni kweli watu wengi sana tunajua katika Biblia walisema kuwa amri kumi za Mungu. Amri kumi za Mungu nafikiri zinajulikana, lakini sio kila mmoja wetu ambaye anazishikilia. Yeah. Tunataka kuongelea upande wa makanisa. Hapa kwetu Georgia tuna makanisa ambayo yako tofauti tofauti sana. So kuna kanisa linaitwa la Wabondo Community Church, kuna kanisa inaitwa sijui Evangelist, sijui kanisa lingine linaitwa, makanisa yako mengi sana, lakini si kariri sana kivile. Yes, lakini pia na kariri kuna kanisa lingine ya kanisa gani hapa inakuja kufunguliwa siku hizi hapa hii kanisa Methodist ya.
Methodist.
Tunazungumzia upande wa makanisa zaidi. Kama jinsi ulivyozungumzia upande wa kwaya, kuna mwanakwaya anaweza akawa ni mwanakwaya lakini haiko misingi ya kwaya. Yes, na makanisa pia inawezekana kuwa makanisa pia kuna watu ambao wako kimisingi ya kikanisa, lakini kuna wengine hawako kimisingi ya kikanisa, au ni aje? Labda unaweza ukatufafanulia hapo, kwa sababu kuna wengine wanaweza kaingia kanisani lakini unajikuta labda wanakunywa pombe ama nini na nini, kwa sababu tunasikia kanisa la Bondo wanasema sana kwa mambo ya kuhusu kunywa pombe. Oh, kanisa la Bondo wanakunywaga pombe sana nini na nini. Oh, sasa unaweza ukatuambiaje wewe kama Mkristo kabisa, Mkristo ambaye anaokoka, wewe kama Mkristo unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana na makanisa yani?
Kuhusiana na makanisa sio vitu vya kusema eti nizungumzie sana tena sana. Lakini mimi ningeshauri kidogo tu kuhusu makanisa. Kanisa sio eti hapa Marekani eti ndo nyingi. Hata Afrika tumeacha kanisa ni nyingi sana. Lakini cha muhimu kanisa zote ambazo ziko Marekani, Wabondo, Jerusalem, Swahili, nani, Methodist. Kiendo mimi ningeshauri watu tufate gisi Mungu alituagiza. Kama Mungu ametuambia tusifanye hiki tusifanye, tufanye hiki tufanye hiki, maana sisi wote tunamwabudu Mungu mmoja, na ndio maana kuna ile mkutano, kuna mkutano, tunakutanana, tunashauriana, tunaimba kwa pamoja, tunafurahi.
Lakini chendo mimi nitasisitiza kanisa ambazo ziko hapa Marekani, tuzidi kufuata ambavyo Mungu ametuachia. Kama Mungu alituambia tusifanye hiki, tusifanye. Alituambia tufanye hiki, tufanye hichi. Yeah. Hiyo tu ndio naweza nikazungumzia kuhusu masuala ya kanisa.
Na vipi labda unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho wewe unakuaga unakifuatilia zaidi maswala ya Biblia kama jinsi Mungu alivyotuagiza? Wewe ni kitu gani ambacho unakuaga unakifuatilia zaidi sana?
Kwenye masuala ya Biblia sana sana mimi napenda kufuatilia Yesu, jinsi Yesu alisema. Yaani hapo ndo napendaga sana kufuatilia sana. Ya, maana ndo namba moja kwenye Biblia, maana najua nikifuatilia sana masuala ya Yesu nitajua mengi na nitajua jinsi nitakavyoishi, jinsi nitakavyoishi na watu hivyo na hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kuwa wewe ulifuata zile sheria ambazo Yesu alikuja kuziacha au ni aje labda?
Mimi sio tu sheria ambazo Yesu alikuja kuziacha. Maana Mungu aliongea hata zamani na vitu vyake ambavyo aliongea mpaka sasa vinafanya kazi. Kwa hiyo yote tunafuata. Yesu alikuja kutengeneza na tunafuata jinsi Yesu alivyotengeneza. Unasikia?
Haya, mimi nina swali hapa nataka nikuulize kwa changamoto fulani hivi. Labda wewe ni kitabu gani ambacho unakijua kwa kukikariri tu bila kutoa eti labda tuanze kusearch kwenye vitabu nini? Ni kitabu gani ambacho unakikariri na ukakisema kinasema hivi, kinasema hivi? Watazamaji watakusikia, kama hujui waache tu.
Vitabu ni vingi kidogo ninakariri, lakini mimi kwangu kwanza na kuana kariri neno. Kusema eti kusema Yohana sura hivi sura hivi, lakini siwezi nikaweza, lakini neno nawaga naishika. Ile neno ndio kwa Yohana sura hivi hivi mimi naishika. Lakini kuna baadhi ambavyo nashika na nitakwambia kwa sababu umeniuliza.
Oh, yani kwa hiyo unataka kuambia watu wakariri neno, wasikariri vitabu.
Yote ni sawa. Achikariri vitabu kusema kwamba Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema hivi ni sawa.
Nasema hivi.
Lakini ushike kile kendo kinasema pale sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini mimi nashika baadhi kidogo, sio nyingi.
Japokuwa ukariri kitabu, lakini unashika maneno ambayo yanaandikwa kwenye kitabu.
Yale ambayo yanaandikwa pale.
Okay, yeah, okay. Tuambie hata nani kitabu kimoja na neno inasema hivi, inasema hivi kama hivi.
Kuna Yohana wa kwanza, Yohana 1:12 nasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hiyo ni ambayo naipenda kuitumia sana. Pia kuna Wakolosai 3:17 nasema kwamba na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Naweza nikaongea machache, ukitaka tuzidi kuongeza chumvi ni wewe tu.
No, haina shida. Haina shida. Hapo kidogo tunakuelewa kwa sababu unajua Wakristo wakiona hivi labda watasema ah, huyu ndugu yetu yuko vizuri. Ya, hiyo inapendeza kabisa. Vipi labda unaweza kuwashauri vijana wenzako kitu gani kuhusiana na neno la Mungu au mambo mengine kuhusiana na Mungu wetu ambaye tunamuomba, ambaye tunamwabudu si wote?
Vijana wenzangu, tena naweza nikawashauria ni kwamba tusijisahau sana kwenye hii dunia, maana duniani sisi wote ni wapitaji. Kuna leo, kuna kesho, kuna kuishi na kuna kufa. Kwa hiyo tusitaji kujisahau sana. Tunajua tunaishi, tunahojiana hapa, pengine kesho ikakuwa ni historia. Kwa hiyo naweza nikawaambia wa focus kote, wanafanya kazi pia wamkumbuke kwanza na Mungu, wamweke Mungu mbele, wamwabudu Mungu mbele kwanza, wamtumainie, wamtafute, alafu wafanye vingine vitu, ili mradi hata atakapokufa ionekane matendo yake yalikuwa yanapendezwa na Mungu.
Yeah. Yeah.
Maana sisi wote tu haswa Wakristo wengi wanakuwa wanaishi na anakuwa na matumaini, anajua mimi nikifa kama matendo yangu yakiwa mazuri lazima nitamuona Mungu.
Kwa hiyo kwa vijana wenzangu nao pia ningewashauria kitu kimoja. Tunasoma, tunafanya kazi, tunatafuta hela, tunafanya kila michezo, maana tunafanya vitu vingi, lakini tumkumbuke Mungu. Tumkumbuke Mungu hiki kipindi chetu cha ujana, maana ndo lengo. Maana tujui kesho yetu ni ipi, hatujui kama kesho itakuwaje yani. Ya, naweza nikamwambia vijana wenzangu tu focus na Mungu, tusijisahau sana.
Yes bana, kama mnavyosikia ndugu yetu anatushauri, anatuambia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye hii dunia. Inatakiwa tumkumbuke Mungu kutokana na hii ni dunia hii, ndugu zangu. Inatakiwa tumkumbuke Mungu kwa sababu ni yeye ndo amekufanya uwe hapa, ni yeye ndo amekufanya upate pumzi, upumue, au sio kaka?
Kweli ni Mungu ndo ametupatia kila kitu. Kama tunapumua, tunatembea, tunaona, ni Mungu ndo ametupatia uwezo. Sababu Mungu akisema afunge pumzi hapa, tayari tunapotea katika dunia.
Yes, Janti anazidi kutoa ushauri kwa vijana. Anazidi kutoa ushauri kwa vijana, bila kusahau mtangazaji wako hapa anaitwa Alpha OG au kipenda niite Alpha Maunyama. Ya, anazidi kukiwasha. Ya, kwa siku ya leo bana tuko kwa mambo ya Ukristo zaidi sana, kwa sababu tunakutana na Mkristo, ni mtu ambaye anapenda neno la Mungu, lakini pia anampenda Mungu sana. Ya, vile vile mimi pia nampenda Mungu. Ya, nampenda Mungu sana na mambo ya huko na huko hatukogo tena huko. Ya, tunampenda Mungu wetu kama hivyo. Sio hivyo kakangu?
Ndio hivyo kabisa.
Ya, ndio hivyo. Tunampenda Mungu. Kuna kitu ambacho tunataka kujua na inatakiwa mashabiki wajue, au watu ambao wanakutizama sasa hivi inatakiwa wajue kupitia wewe labda. Ya, wewe umeokokaje ama umeokoka kwa style gani?
Kuokoka kweli Mungu anawaga na njia zake ndo anaokoaga mtu.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akaokoka ya kuhubiriwa, anamhubiria, anaelewa mambo ya kimungu na anaokoka. Neema ya Mungu inakuwa juu yake, anaokoka. Kuna mwingine anaweza kuwa anaumwa, anakaribia kufa, neema inamshukia, anaokoka.
Ndio.
Maana anajikuta ile kuponywa na Mungu, anapita anampenda Mungu, anaokoka. Kuna wengine wamezaliwa yeye wamekuta wazazi wao ni Wakristo na ana focus, anazidi kuomba, anazidi kufuata gisi wazazi wake wanavyofanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kuokoka kwangu mimi kiufupi ni kwa magonjwa yani. Ni kwa magonjwa ya, ilikuwa ni hali ambayo nilikuwa sijitambui kivile, lakini nilivyokuwa naumwa Mungu alivyoniokoa pale tu, ndo nikagundua kama Mungu yupo, na ndo nikajisikiaga nitafute Mungu, maana ni focus na mambo ya kimungu. Sio tu hapa Marekani, tangia Afrika. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio njia yako ya wewe kuokoka. Unaweza ukawashauri vijana wengine wenzako labda kuhusiana na mambo ya wokovu ili wamjue Mungu nini kama hivyo, kwa sababu unajua hapa Marekani kuna vijana wengi ambao wanapotea. Sasa inatakiwa utoe kama vile kausia ama kaushauri fulani hivi kwa vijana.
So vijana wote ndo wamepotea. Kuna vijana wengine wako sawa. Na pia kwa vijana ambao bado hawajapata neema kumjua Mungu. Mimi siwezi nikasema eti nitafanya hiki ili wamjue Mungu, hapana. Mungu ndo anajua siku ambayo atawaokoa ili wapate kuokoka, wapate kumtumikia Mungu. Ndio mimi nitaweza nikawahimiza wajiweke kwa Mungu ili mradi Mungu apete awapende.
Yes, na sio tu vijana, na wazee pia. Unajua kuna wazee pia ambao hawajui hata neno la Mungu. Kuna wazee ambao toka wazaliwe hawajajua hata eti Mungu alisema hivi, Yesu alisema hivi, hawajui hata kitu kimoja. Sasa labda wanaweza wakaelimika kutokana na kitu ambacho labda unaweza ukawashauri dunia. Unajua ni kushauri dunia. Ya, hichi ni kitu ambacho kinaenda public, kila mtu anakiona. So ukiwaambia hivyo labda kidogo wanaweza wakaelimika, anajua kweli kama huyu mtoto anasema hivi au kama huyu ndugu yetu anaongea hivi, maana inatakiwa tuwe hivi. So kama hivyo.
Kwa wazee na pia na vijana, na nikizani nimesharudilia kuongelea hili neno, ni kwamba kuokoka,
Na. Ndio.
mimi naweza nikamhubiria mtu, naweza nikamwambia mtu lakini asiokoke. Kwa hiyo kuokoka Ni vitu ambavyo Mungu ndo anawagana dili navyo. Naweza nikasema hivi kweli, mwingine mtu akalipokea sawa na akajikuta tu anaanza kupenda hivyo, Mungu tayari amemsaidia. Kwa hiyo mimi cheno nitashauria wazee, dunia tunapita, kia muhimu sisi tujitahidi kujiweka kwa Mungu.
Ndiyo. Kwa Mungu.
Yeah.
Na vipi labda kwenye familia yenu mmeokoka wangapi?
Kwenye familia yetu, kuna kwenda ukanisa na kuna kuokoka. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua kama kumeokoka wangapi au kunaenda kanisani wangapi. Kwa hiyo
Wewe unajua ni watu wa familia. Wewe unajua kweli japokuwa huyu anaenda kukanisa, lakini unakuja kuangalia wapi? Unaenda kukanisa mdogo wangu, unaenda kukanisa ndugu yangu, unaenda kukanisa mama yangu, unaenda kukanisa mzee wangu, lakini unasema hapana. Haujaokoka wewe, unaenda kukanisa ndio, lakini haujaokoka. Sasa natakiwa utuambie labda familia yako labda wanaokoka wangapi?
Kwenye familia yangu
Ndio.
ambao wanaokoka, cha kwanza kabla ya kusema, kwanza ningependa nikueleweshe kitu kimoja. Mtu kwa mfano, unaona mtu ana pastor, as a pastor, unamwona pale madhabahuni, usiku nafikiria eti ndo ameokoka.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka hauwezi ukamuona kwa macho, utamuona kwa matendo.
Ndio.
Unamuona kwa matendo yake, unajua huyu mtu kaokoka. Kwa hiyo mimi kwenye familia yangu ni baadhi ya wachache pale, wachache wanamjua Mungu, lakini mimi siwezi nikajua sasa, ila anasemea kufuatana na matendo yao.
Ndio.
Sijui sasa ile matendo kama iko kiaje. Kwa hiyo siwezi nikasema eti ya kwamba yule ni pastor, sasa ule ni hivi, ule basi ameokoka. Hapana. Matendo yake ndio nitaangalia, najua huyu mdogo wangu, sasa mkubwa wangu, sasa mama yangu, ameokoka. Kwa hiyo sijajua sasa, siwafuatiliaga sana kihivyo mimi.
Ndio. Labda unaweza kutuambia kwa familia yako wewe mpo wangapi?
Kwenye familia yangu tuko watu kama 11 hivi. 11.
Kwa hiyo 11, tutajie labda baadhi ambao wanaokoka, ambao naona kidogo huyu yuko vizuri, kidogo huyu kama hivyo. Si mtu anaweza kujua, mtu unakuwa na familia lazima useme huyu yuko vizuri huyu.
Kwenye familia yangu kwa kwanza kabisa naweza nikaweka mama yangu na dada yangu. Dada yangu wa juu yangu kidogo.
Wa mbele yako.
Hao wawili ndio naweza nikawaweka kwanza kipaumbele.
Mama yako na dada yako wa mbele yako.
Wa mbele yangu.
Oh.
Yeah.
Kwa mtu 11 mpo watatu.
Kwa macho yangu mimi.
Kwa macho ya binadamu I say.
Hiyo ni macho. Na matendo kidogo.
Yeah.
Maana mtu akuokoka lazima tumwangalie kwa matendo.
Ndiyo, ni kweli.
Yeah.
Yeah. Bana, kama mnavyosikia, mnaweza mkawa familia watu 20, 50, lakini anakuja kuokotewa mmoja kwenye kuokoka. Kwa hiyo tuwe makini sana na tumpende Mungu jamani. Yeah, tumpende Mungu sana. Lakini hajasema kuwa kwenye familia yao au tu ndo wanaokoka na ndo wenyewe wanaokoka tu, hapana. Haijamaanisha kuwa ndo hivyo, hapana. Anaangalia kwa ubinadamu, kwa jinsi yeye anavyojua yeye upande wake, anakuja kuona ni hao. Kwa hiyo hivyo ndo kama hivyo, na tuzidi kuokoka. Kuokoka bwana ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo anataka. Kwa hiyo focus sana na Mungu wako, na kila mtu atakugundua tu huyu mtu ameokoka, au sio kaka?
Ndio hivyo.
Ya, hapa tuko na mtumishi, hapa ni mtumishi. Ya, kama mnavyomuona anamtumikia Mungu wake, lazima tumuite mtumishi, sio hivyo kaka?
Mtumishi.
Yesu unamtumikia Mungu kaka, au ni aje? Au wewe haumtumikii Mungu, uko tofauti?
Mimi siwezi jiita mtumishi. Maana kila mtu ana kipawa chake.
Ndiyo.
Yeah. Mimi sasa hivi kipawa changu siwezi nikakijua sawa, siwezi nikakiweka wazi.
Ndiyo.
Mimi kwa sasa naweza nikajiita tu mtoto wa Mungu.
Hilo neno utumishi tunalizungumzia kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamtumikia Mungu. Yeah. Sasa hata nikikuita mtumishi, wewe lazima uichukulie tu ni utumishi, kwa sababu wewe si unamtumikia Mungu. Mtu ambaye anatumika kitu anaitwa mtumishi.
Kwa hiyo kila mtumishi ni anamtumikia Mungu.
Tunaongelea kuhusiana na mambo ya Mungu.
Sasa nikikuita mtumishi kwenye huduma kama hii, kwenye sehemu kama hii ambayo tunaongea kwa vitu ambavyo tunaviongelea.
Hapa nataka uniite mtoto wa Mungu basi.
Wewe ni mtoto wa Mungu ndio, lakini pia wewe ni mtumishi.
Yeah, kwa kufanya kazi ya Mungu.
Sasa ndio hivyo, ndio kitu ambacho nilikuwa nakiongelea. Yes, bana tulipishana kauli kidogo lakini haina noma kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa sana. Unajua sio Wakristo bana, kidogo tunakuwa tunaelewana. Yeah. Yes, labda ni kitu gani ambacho labda unaweza ukawaambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Watazamaji ambao wananitazama, kitu cha naweza nikawaachia, naweza nikawaambia, cha kwanza ni upendo, tuzidi kupendana, tusaidiane. Kuna mwenzako anakosea hiki kitu, mshaurie, muonye, mrudishe tena kwenye hali yake na uzidi kumpenda. Maana tukipendana hata Mungu mwenyewe atatupenda. Kwa hiyo kinaweza nikawaambia tena, tuzidi kuwa na furaha, tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kumwabudu Mungu, tuzidi kufocus na mambo ya kimungu. Na pia ukiona mwenzako anaenda vibaya, unabidi unamwambia ili kumrudisha, maana duniani kushauriana shauriana hivyo na hivyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo, ili mradi tufike huko.
Ndio.
Yeah.
Neno moja basi kwa watu wa MT Tiger TV.
Watu wa MT Tiger, cha kwanza nawapenda, na pia tutazidi kuwa pamoja, na pia tuzidi kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, tuzidi kufocus, tuzidi kuifuatilia, maana tutapata mambo mengi, tutapata habari nyingi sana huko. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na ambao wamesubscribe wazidi kusubscribe. Kutanane huku watu wengi sana, tuzidi kufuatilia hii MT Tiger.
Yes, bana, kama alivyosema ni Janti, anapatikana maeneo ya Georgia hapa. Yeah. Mtangazaji wako unaitwa Alpha OG au ukitaka kuita unaweza ukaniita Alpha Maunyama. Yes, nazidi kuwakilisha. Tunamaliza kipindi chetu kama hivi, ulikuwa nami mwanzo mwisho, tulikuwa kumaliza kama hivi. Niko na Mkristo mwenzangu hapa. Yes, tunakwenda kumaliza kipindi. Ciao.